Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu bwana, kumbe na yeye yupo South Africa. Kumbe na yeye yupo South Africa ambako nimetoka kuletea story kwamba siku ya jana Diamond Platnumz bwana alikwenda South Africa ambako kulikuwa na show ya Jason Derulo, lakini kwa vile Jason pamoja na Diamond Platnumz wana wimbo pamoja, kwa hivyo akawa amempa mwaliko Diamond Platnumz bwana waende wakaperform huo wimbo na kweli kiukweli show ilinuka, kila kitu kilikuwa ni cha moto. Na hapa bwana mwanadada Zuchu ameposti kupitia akaunti yake ya Snapchat. Hizi ni video ambazo zinamuonesha Diamond Platnumz akiwa ana perform, ambako sasa Zuchu alikuwa na kina Tiffah wako backstage. Kwa hivyo alikuwa anaangalia jinsi ambavyo Diamond Platnumz ana perform na nini, alafu Zuchu ameandika tu kwamba so proud, kwamba bwana anajivunia kuona mwanaume wake, bebi wake anapambana na kiamsha kweli kweli. Lakini pia Zuchu hakukomea hapo, akaja akaposti hapa video zingine ambazo zinamuonesha Diamond Platnumz bwana akiwa anazungumza na Jason Derulo, lakini pia Sheila namuona yuko hapa, wanapiga stories hapa na pale na nini. So Zuchu alikuwa hapa, yeye ndo alikuwa anawarekodi, unaona bwana. Kwa Zuchu pia yuko huko, alikwenda huko na mwanaume wake South Africa. Alikwenda huko na mwanaume wake South Africa, unaona bwana. So kama ambavyo tunaziona comment za watu ni nyingi, watu wengi wanamsifia Diamond Platnumz kwamba jamaa anapeperusha vizuri bendera ya Tanzania, jamaa anatuwakilisha vizuri Tanzania, jamaa anazidi kutuvukisha mipaka Tanzania, mziki wetu unazidi kwenda mbali zaidi kupitia yeye. Ni kama tu ambavyo ilivyo kwenye kiwanda cha filamu, jinsi ambavyo marehemu Kanumba alipeleka alikuwa amelipeleka soko la filamu mbele, na light kama angelikuwepo basi labda filamu zingelikuwa mbali zaidi. Kwa hivyo Diamond Platnumz pia naye anapambana kupeleka mziki wetu mbele kimataifa. Na yes, kama huyu hapa anasema kwamba, anasemaje huyo?
Yeah, I was running. Yo, I was gonna miss it.
It's probably over now.
Yeah, it's over now.
Are you gonna sing now?
No, I'm not gonna sing, baby. It's just Papa who's performing with Jason. Wow.
It's
Yeah, I was running. Yo, I was gonna miss it.
probably over now.
Yeah, it's over now.
Are you gonna sing now?
No, I'm not gonna sing, baby. It's just Papa who's performing with Jason. Wow.
Lala kijana ukue, kwa sababu kwamba wewe mbona ulali? Kwa sababu kwamba ndo narudi home hapa nilikuwa namuona kumuona Simba. Huyu akaja akasema Simba is God, mambo nayopendayo, mambo niyapendayo mimi hapa Lion. Kwa sababu kwamba only king I know, kwa sababu kwamba worldwide music. Bosi kashalewa. Huyu akaja kwa kimoja za moto, mwingine akasema Biggie, kwa sababu kwamba Lion, kwa sababu kwamba ifika asubuhi tuwe na movie aisee. Huyu akaja akaweka emoji za moto, mwingine akasema Komasava. Huyu akaja akaweka emoji za moto na kunyosha mikono juu, mwingine akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema epic, kwa sababu kwamba Tanzania to the world. Huyu akaja akaweka emoji za moto, mwingine moto, mwingine moto. Huyu akasema kwamba huyu Yanga huku, huku Yanga huku la Masimba Dangote. Anasema mambo ni burudani, kwa sababu kwamba Komasava. Huyu akaja akaweka emoji za bendera Tanzania.
Huyu akaja akaweka emoji za moto moto, mwingine kwa sababu kwamba Simba kama Simba. Huyu akaja akasema hatari na nusu. Mwingine akaja akasema huyu hapa, mwingine akaja akasema Mr Electricity, akaweka hapa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema haujui, kwa sababu kwamba Mwijaku is typing Simba kiboko ise. Huyu akaja akaweka emoji za moto, mwingine moto, mwingine moto, mwingine moto. Huyu akaja akaweka tu emoji twa kulia, mwingine love, mwingine moto, kwa sababu kwamba Simba la masimba, kwa sababu kwamba mimi ndo muuza viatu Dodoma. Huyu akaja akasema watatubu tu. Huyu akaja akaweka emoji za moto, mwingine moto, kwa sababu kwamba Diamond hapo ukimvua hicho kitambaa kichwani mnagombana. Huyu akaja akaweka emoji za moto. Yasa kwamba Simba la masimba. Huyu akaja akanyosha mikono juu, mwingine akaweka emoji za moto. Huyu akaja akasema lion. Huyu akasema kwamba Jason Derulo in the building, akaweka emoji za moto na kunyosha mikono juu, mwingine moto. Huyu hapa akaweka emoji moto, mwingine moto, kwa sababu kwamba Simba la masimba, akaweka emoji za kunyosha mikono juu, mwingine moto hapa, mwingine moto pia. Sasa kwamba njoo uchukue tena wakazi, njoo uchukue tena. Wanasema kwamba njoo uchukie tena. Okay, akamtagi hapa wakazi. Mwambaga anamkosoa sana Simba. Yakaja akaweka emoji za kunyosha mikono juu na moto, mwingine Simba la masimba, kwa sababu kwamba oya jamaa, tukumbushane kuwa hapo sio Ruangwa. Oya jamani, okay, tukumbushane hapo, tukumbushane kuwa hapo sio Ruangwa, ni South Africa. Yakaja sasa akaweka emoji za moto, yakaja sasa kwamba uwanja wa shule, alafu akaweka emoji za kulia. Yakaja akasema akaweka emoji za bendera Tanzania to the world, mwingine akanyosha mikono juu, mwingine akaweka emoji za moto, kwa sababu kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema Tiffah akimwangalia babake sasa hivi mpaka raha jamani, kwa sababu kwamba video call pambe sana, njoo tufanye kwa hisia na miguno. Huyu akaja akasema kwamba jamani du. Huyu akaja akasema I love you more big brother. Akaja akaweka emoji za kunyosha mikono juu kwa sababu kwamba Simba, kwa sababu kwamba nyumbani ni furniture kwa ajili ya furniture. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kunyosha mikono juu na kuweka emoji za moto kwa sababu kwamba Tanzania iko mikono salama chini ya Diamond Platnumz. Akaweka emoji za moto, mwingine moto, mwingine akacheka na kuweka emoji za love na moto, mwingine moto, mwingine moto pia. Huyu akasema kwamba game recognize game. Huyu akaja akaweka emoji za moto, kinasema kwamba king in there, kwa sababu kwamba kwani huyu Lion leo si alitakiwa kuwa Mtwara jamani? Huyu akaja akasema kuba bake, kwa sababu kwamba Mwijaku hajaona bado au ni amelala. Huyu akaja akasema icon, kwa sababu kwamba don't touch my comment. Huyu akaja akaweka mikono juu kwa sababu kwamba aliwaambiaga akipanda tu usiku basi, kwa sababu kwamba King of Africa. Huyu akasema kwamba nyie huyo Simba kama sio binadamu vile, oya, kwa sababu kwamba kioo cha Tanzania, Diamond Platnumz.